Ni siku nyingine mzuri, Jumatano tulivu, tukiwa tumekutana hapa kwa ajili ya kuangalia yale ambayo tunayakusanya karibia kila siku kipindi hiki kinapo kuja kwako. Wiki ya Jini Subiani ndiyo hii wiki hii tukiwa tunatazama kuhusiana na yale ambayo Jini Subiani akiwa anayafanya katika miili ya binadamu. Sheikh, assalamu alaikum.
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mujrimun. Thumma as-salatu was-salamu ala Mustafa wa alihi wa ashabihi wa man wala. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo kwa idhini yake tabaraka wa taala tunaendelea, ni sehemu yetu ya tatu kuanzia Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Leo tunasema ni sehemu ya tatu ya Jini Subiani. Jini Subiani ambaye kwa uweza wake Mwenyezi Mungu tunaenda kumwangamiza kwa njia ya kitabu na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaenda kumwadabisha kama jinsi alivyoadabishwa na Mtume Suleimani alaihi salam. Jini Subiani ana majina mengi sana sana sana, na watu wamemtambua kwa majina mengi sana. Kwanza kabisa jina maarufu ni Jini Subiani, lakini jina la pili anaitwa Jinnul Buma. Ama jina la tatu la shetani huyu anaitwa Rihu tataarradhu lilsibyan. Ama jina la nne la shetani huyu anaitwa Jinnul Ghul. Ama jina la tano la shetani huyu anaitwa Jinnu Mard Sar'a. Ama jina la sita la shetani huyu anaitwa Jinniyatu Sharira. Ama jina la saba la jini huyu ambaye tunaenda kumwangamiza, jina lake lingine anaitwa Sahirul Jinni. Ama jina la nane la shetani huyu tunaenda kumwangamiza siku ya Jumamosi anaitwa Jinu Tabia. Ama jina la tisa la jini huyu anaitwa Ummu Muldam. Ama jina la 10 la jini huyu shetani huyu anaitwa Shahaqa. Ama jina la 11 la jini huyu anaitwa Jaddat. Ama jina la 12 la jini huyu ali hatari kabisa anaitwa Ummu Leili. Yote haya ni majina yake. Sasa leo kwa idhini yake tabaraka wa taala, katika kitabu hiki kilichoelezwa na mwana wa zuoni huyu, mwanachuoni huyu anaitwa al-Imam al-Alimu al-Allama Jalaluddin Abdurrahman Suyuti. Tutamuelezea kwa idhini yake tabaraka wa taala katika kitabu chake hiki kinachoitwa Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Amemuelezea jini Ummu Subiani, ambaye hapa yeye anamuelezea kwa jina anaitwa Tabia, yani ni shetani mwenye kuwafuatafuata watu. Ni yeye ndio kamnukuu kwa jina hilo na kaja naye kwa kumuelezea kwa jina hilo Jinnu Tabia. Ndugu zanguni, tumeeleza mambo mengi sana yanayohusiana na jini huyu ambaye alikuwa ni hatari sana katika maisha ya mwanadamu. Sasa na leo tutapata kujifunza mambo mazito na matukufu ambayo tutaenda kuyapata kwa Allah tabaraka wa taala, kuweza kujifunza kutokana na shetani huyu na namna gani ya kuweza kumdhibiti kwa idhini yake subhanahu wa taala. Kwa ninapokutolea haya masomo na haya mafundisho, lengo na kusudio ni kwamba kukuandaa wewe ukae ukijua kwamba ile zawadi unayokuja kuipata siku ya Jumamosi na ile dua unayokuja kuipata siku ya Jumamosi na Jumapili yake, maana yake unajua ni nini unachoenda kukifanya, maana yake unajua ni nini unachoenda kukiomba kwa Mwenyezi Mungu ili akuondoshee kitu gani ambacho tayari umeshakitambua kwamba ni hatari katika maisha yako, kwa idhini yake subhanahu subhana. Ikhwan, ndugu zangu, Maangamizi ya jini Subiani yatafanyika hapa hapa Mtwara mjini, maeneo ya Ligula B, barabara ya Runyota au barabara ya Kwashone, tupo jirani na Amigo. Waweza kutupigia kwa namba 0713 43 98 91, 0713 43 98 91 au kwa namba 0758678552, 0758678552. Ndugu zanguni, bado mimi Sheikh Hamis Suleimani nipo hapa Mtwara na nitaendelea kuwepo hapa Mtwara kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ingawa wengine wameshapata taharuki ya kusema sasa kwa nini shekhe unataka kuondoka na nini, unataka kwenda Tandahimba? Tandahimba tunaenda kufungua branch yetu ambayo itakuwa na wahudumu huko, ambapo kile kinachopatikana huku Mtwara mjini, basi na wale walioko Tandahimba pia waweze kupata, na hata walioko Newala waweze kusogea pale Tandahimba na kuweza kupata kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Lakini Mtwara mjini ndiyo makao makuu ya Nyumba ya Tiba na Dua na Sheikh Hamisi kwa ujumla, kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Ikhwan, ndugu zangu, ama tuanze kwa darsa letu leo hii kwa kumwelezea na kumdadavua shetani huyu Ummu Subiani, au kwa jina nyingine anaitwa Tabia, anaitwa ni Tabia, jini Tabia, kwa maana ni jini mwenye kumfuatafuata mwanadamu katika maisha yake. Kazini kwako atakufuatafuata, mara katika usingizi wako atakufuatafuata, katika mihangaiko yako atakufuatafuata, katika makazi yako atakufuatafuata, sehemu utakapokuwa umetulia utakufuatafuata. Katika hali za namna hiyo, hatimaye utajikuta kwamba kazi zako haziendi vizuri, kwa sababu unafuatwa na shetani lililoko katika mwili wako. Katika mahusiano na watu yatakuwa hayapatikani vyema, kwa sababu una shetani lipo ndani ya mwili wako. Katika kizazi chako kitakuwa hakiko sawa, kwa sababu una shetani ambalo linalokufuata katika maisha yako. Katika hali za namna hiyo, ndio maana akaitwa jinu tabia, anaitwa jini tabia, au kwa jina maarufu anaitwa Ummu Subiani, ambaye tunaenda kumteketeza kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala, kama jinsi ambavyo alivyoteketezwa na Mtume Suleimani alayhi salam. Sasa mwanachuoni Abdurrahmani Suyuti anaanza kwa kumwelezea, anasema i'lam, tambua, i'lam, tambua, elewa, anna tabia, kwamba huyu jini tabia tunayemzungumza anaitwa jini tabia, ambaye nataka kumwelezea katika kisa hiki, hiya Ummu Subiani, ndiye jini anaitwa Ummu Subiani. Kwa hiyo katika kisa hiki ni kisa ambacho kinachomuelezea jini tabia kwa jina hilo la jini tabia. Sasa utakaposikia ninaposema jini tabia, jini tabia, jini tabia, maana yake na kusudia jini Subiani, jini Subiani, Ummu Subiani, Ummu Subiani, katika hali za namna hiyo. Na ndio maana hata mwanachuoni huyu akaanza kukutambulisha akasema, i'lam anna tabia wa hiya Ummu Subiani, kwamba jini tabia ndiye Ummu Subiani, mama watoto. Ndiye mama watoto katika hali ya namna hiyo, mama anayependa watoto wadogo wadogo, vijana wa kiume, katika kuweza kuwaharibia maisha yao kwa ujumla katika hali za namna hiyo. Sasa mwanachuoni huyu ameeleza kwa mapana yake na kwa hadari ambavyo alivyoweza kuyaeleza. Sasa anasema i'lamu anna tabia wa hiya Ummu Subyan, tambua kwamba tabia huyu jini tabia ndiye Ummu Subiani, allati tahdimu turu wal qusuru, anasema ndiye ambaye anayevunja majumba ya watu na maghorofa ya watu, wataqlil arrizqi, na ndiye ambaye anayefanya mazonge mazonge mpaka mtu riziki yake inakuwa ni ngumu, ingawa mtoaji wa riziki ni Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, na kile ulichopangiwa na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala utakipata tu, bali huyu mchawi au nani yeye kama kitakachoweza atachoweza kukifanya ni kukutilia ugumu ugumu, lakini bado utaweza kuipata madamu Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kakuweza kukuandikia katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo tuqallilu rizqi bil-laili wan-nahari, ndiyo shetani ambaye analeta maisha magumu kwa watu Sikiliza hiki kisa, kisha anasema takhlifu riba wa sharar, na ndiye ambaye anayependa mambo ya riba na ndiye ambaye anayependa mambo ya shari. Shetani tabia ambaye ndiye Ummu Subiani anapenda mambo ya riba, na riba kwa Mwenyezi Mungu ni jambo baya kabisa kabisa ambalo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amelikataza katika hali za namna hiyo. Lakini pia ndio shetani ambaye anayependa shari na kuanzisha shari katika maisha ya mwanadamu. Lakini ndiye shetani ambaye anayevunja nyumba za watu, watu wanagombana, familia zinafarakana, familia zinaparaganyika, mpaka anakuja kupatikana mpaka watoto machokora kwa sababu ya ugomvi wa baba na mama, kitendo ambacho pasina wao kujijua nini kinachosababisha ndani ya migogoro yao, hatimaye migogoro ile inapelekea athari mbaya kwa watoto. Katika hali hizo, ndio maana tunasema sisi Nyumba ya Tiba na Dua tumejitosa wazima wazima, moja kwa moja kwenda kumwangamiza shetani huyu jini tabia ambaye ndiye jini Ummu Subiani. Waqala al-Aminu Sayyiduna Jibril alayhi salam. Sikiliza sasa haya mambo mazito yanaenda kutokea. Anasema Amin mwaminifu, anasema mwaminifu malaika Jibril alayhi salam. Anasema aliye mwaminifu kabisa kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ambaye ni malaika Jibril alayhi salam, anasema haya yafuatayo. Anasema akimwelezea Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo malaika Jibril anampa kisa hiki kumwelezea Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na mimi leo kisa hiki ninakifikisha mbele ya masikio yako uweze kunisikiliza kwa uzuri kabisa namna gani malaika Jibril alivyomweleza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yaliyotokea wakati wa Mtume Suleimani alaihi salam kuhusiana na jini huyu, jini Ummu Subiani. Ya salam. Anasema malaika Jibril anaanza kumhadithi Bwana Mtume, anamhadithia hivi, anasema kana Suleiman bin Daud alayhi salam, alikuwa Mtume Suleimani alayhi salam yarkabu ala bisati almalak, alikuwa akipanda, yani usafiri wake ni katika bisati almalik, yani ni busati fulani hivi ambayo ni busati la kifalme. Sasa yeye akikaa katika lile busati na huamrisha upepo, upepo umbebe na umnyanyue, unamnyanyua kwenda angani, na kisha anauamrisha upepo umpeleke sehemu yoyote ile anayoitaka katika ardhi yake Allah tabaraka wa taala. Ya salam. Sasa malaika Jibril anaendelea kutoa habari kwa Bwana Mtume, anasema yarkabu ala bisati almalik, alikuwa akipanda juu ya busati safi kabisa la kifalme. Warihu tahmilu, na upepo ndio ulikuwa ukimbeba Mtume Suleimani alayhi salam. Sasa wakati akiwa angani akabebwa na upepo Mtume, akiwa amebebwa na upepo Mtume Suleimani alayhi salam, wakati huo tunasema watairu tadhillu, na ndege walikuwa wako juu yake. Sasa ndege wanajipanga safu kwa safu juu yake wakitengeneza kivuli cha kumkinga Mtume Suleimani alayhi salam. Maana yake yupo juu angani angani na anabebwa na ule upepo, na ndege wanakuwa juu yake Mtume Suleimani wakiwa wamekunjua mbawa zao, hali ya kuwa wakimkinga kwa jua, yani kumtengenezea kivuli Mtume wa Mwenyezi Mungu, Mtume Suleimani alayhi salam. Wal insu an yaminihi, na wakati huo majeshi ya wanadamu yakiwa upande wa kuliani kwake Mtume Suleimani alayhi salam. Waljinnu an shamalihi, na majini wakiwa upande wake wa kushoto, yani kushotoni kwa Mtume Suleimani alayhi salam. Hebu angalia namna gani safu ilivyokuwa. Washayatinu min khalfihi, na mashetani yalikuwa nyumani kwake Mtume Suleimani alayhi salam. Angalia hii safu ya Mtume wa Mwenyezi Mungu Suleimani bin Daud alayhi salam. Kwanza alikuwa hatembei kwa kusema kwenda safari yake apige ile wanaita Hamza Kanuni. Subhanallah. Nimesema hii Hamza Kanuni, nimemkumbuka ndugu yangu Mmakani jana, namwambia shekhe, kwa hiyo ndio unapiga Hamza Kanuni? Na anasema sasa nitafanyaje bwana?
Nikisema kupiga Hamza Kanuni maana yake ni yule mtu ambaye
Unatembea mdogo mdogo.
anatembea mwendo kipande kirefu kwa mguu. Kama ukatoka hapa Mtwara mjini unaenda mpaka Dihimba, sijui kama itakuwa ni karibu hapo, au unatoka hapa Mtwara mjini unaenda Mikindani, unaenda kwa mguu, yaani hapo tunasema unapiga Hamza Kanuni.
Ilikuwa enzi hizo hiyo. Eh, ilikuwa enzi hizo hiyo. Ila kuna watu wanatandika hiyo hapa hapa Kimikindani.
Ala ya salam.
Eh.
Sasa Mtume Suleimani alayhi salam katika safari zake za kitambo cha mbali alikuwa hatembei kwa mguu na wakati huo magari hakuna, basi usafiri wake ilikuwa ni upepo. Upepo anakaa katika busati lake, kisha upepo unakuja kumnyanyua, unamuinua juu katika anga kwa kiwango ambacho kinachotakiwa. Kisha Mtume Suleimani anaamrisha ule upepo umpeleke sehemu ambapo yeye anataka. Lakini wakati huo kuna safu ya majeshi yake. Ana jeshi la ndege, ana jeshi la wanadamu, ana jeshi la majini waliokuwa ni wema wenye kumtii Mwenyezi Mungu, na ana jeshi la mashetani ambao wao wanamtii kwa amri ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Pamoja na mashetani ambao ni maasi, lakini bado yanatumikishwa na Mtume Suleimani kwa nguvu yake Allah Tabaraka wa Taala aliyompatia Mtume Suleimani alayhi salam. Kwa safu ikawa inajipanga, Mtume Suleimani akiwa angani katika busati lake, basi ndege wanakuja juu, wanatengeneza wingu kubwa sana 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 ambalo hata ile mionzi ya jua haipiti kumfikia Mtume Suleimani alayhi salam. Kwa hiyo anakuwa yuko angani, lakini anakuwa amefunikwa na kivuli, vivuli vya ndege ambao walioko juu yake. Halafu wakati huo huo upande wake wa kuliani kwa Mtume Suleimani alayhi salam kuna kuwepo na jeshi lake la wanadamu linakaa upande wake wa kuliani kwake. Lakini wakati huo huo upande wake wa kushotoni kwake kunakuwa na jeshi la majini, ambao hawa majini ni wale wenye kumwabudu Mungu na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Halafu nyumani kwake ndipo kunakaa yale mashetani makorofi yasiyomkubali Mwenyezi Mungu na kumtii Mwenyezi Mungu, lakini pamoja na ukorofi wao na uasi wao na uadui wao bado yanamilikishwa, yanatumikishwa na Mtume Suleimani, yatake asitake, yatafanya namna Mtume Suleimani anavyotaka kwa idhini yake, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hiyo ndiyo safu ya Mtume Suleimani alayhi salam. Sasa Malaika Jibrili anaendelea kumhadithia bwana Mtume kilichotokea huko. Anasema wa huwa yahkum bainahum bilhaqi wa yukhaddimuhum bima yasha biidhni llahi tabaraka wa taala. Na yeye bwana Mtume Suleimani alayhi salam alikuwa akiwahukumu wote ambao waliokuwa wakifanya ujeuri. Kama ndege atakuwa amefanya ujeuri, basi atahukumiwa. Kama ni mwanadamu kafanya ukosa, atahukumiwa. Kama ni jini kafanya kosa, basi atahukumiwa. Kama ni shetani limefanya kosa, basi litahukumiwa na adhabu litapewa. Na yote hayo wayukhaddimuhum bima yashau. Na Mtume Suleimani alayhi salam alikuwa akiwatumikisha wanadamu, akiwatumikisha ndege, akiwatumikisha majini, akiwatumikisha mashetani kwa yote anayoyataka Mtume Suleimani walikuwa wakifanya, na hayo yote yalikuwa yakitokea biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa idhni yake Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala aliyomuidhinishia mtume wake Suleimani alayhi salam. Sikiliza kisa hiki ndugu yangu, na wewe uone kwamba je, siku ya Jumamosi ni ya kukosa kwako? Ya salam. Sasa qala Jibril alayhi salam, Malaika Jibrili anaendelea kuelezea kumpa hadithi mtume kisa hiki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yale yaliyotokea wakati wa Mtume Suleimani alayhi salam. Sasa Malaika Jibrili anaendelea kumwambia bwana mtume, asema falamma udhina li Suleimani alayhi salam an yasjuna jamia almutamarridina min aljinni washayatin. Wakati Mtume Suleimani alayhi salam alipopewa idhini na Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala aweze kuwafunga jela wote wenye kuleta ujeuri, wote wenye kuleta ujeuri miongoni mwa majini na mashetani. Wakati huo alipopewa idhini Mtume Suleimani kuweza kuwafunga Wote ambao wanaoleta ujeuri, ubishi miongoni mwa majini na mashetani. Asema atatihu junudu samawati wal ardi, wakati huo ili aweze kuyafunga hayo yenye kuleta jeuri miongoni mwa majini na mashetani, Mtume Suleimani alayhi salam alijiwa na majeshi ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala yatokayo mbinguni na ardhini. Yalipomjia hayo majeshi yakawa illa tabi'an, isipokuwa huyu Tabia ambaye ndio tunamzungumzia nani? Ummu Subiani. Huyu Ummu Subiani ambaye ndio Tabia, hapa anasema anatumika kwa jina la Tabia, ambayo ni katika moja ya yale majina ambayo nilianza kukuelezea hapo mwanzo, majina 12 miongoni mwa jina lake la huyu Ummu Subiani anaitwa Tabia. Sasa mwanachuoni anasema illa Tabia, isipokuwa huyu Tabia ndiyo hakuweza kutokea, ambaye ndiye Ummu Subiani hakuweza kutokea katika yale majeshi yaliyokuja kwa Mtume Suleimani alayhi salam. Faqala junudu li Suleimani bin Daudi alayhi salam. Sasa yale majeshi yaliyofika yalipokuja na huyu Ummu Subiani au Tabia hakuweza kutokelezea, yale majeshi yakamwambia Mtume Suleimani, yakamwambia hivi: ya sayyidana, ewe bwana wetu Mtume Suleimani, ewe bwana wetu Mtume Suleimani, hal amanta Tabia min as-sijni, hivi umekuwa na imani kiwango gani? Umekuwa na imani kiwango gani kwa huyu Tabia? Yani umekuwa na kiwango gani kwa huyu Ummu Subiani mina sijni, na ukamwacha bila kumfunga katika gereza? Imekuwaje umekuwa na imani naye? Yani haya majeshi ndio yanamwambia Mtume Suleimani alayhi salam. Tena majeshi yenyewe haya yalivyokuwa akimwambia Mtume Suleimani, yakaendeleza kusema hivi: wa hiya allati minha jamia al-adha wal madarra fi ummatika, na huyu Tabia au huyu Ummu Subiani ndiye ambaye ana jamia al-adha, ana matatizo yote wal madarra, na madhara yote, fi ummatika, katika umati wako. Yani kana kwamba Mtume Suleimani anadokezwa siri nzito iliyojificha ambayo alikuwa hajaitambua nyuma ya pazia, wenyewe wanasema kwamba kumbe umma wa Mtume Suleimani alayhi salam ulikuwa ukipata matatizo ya aina mbalimbali, wanadamu walikuwa wakipata shida za aina mbalimbali, wakipata madhara ya aina mbalimbali, wakipata adha za aina mbalimbali. Kumbe hizo zote zilikuwa zinatokana na huyu Tabia ambaye ndiyo Ummu Subiani. Sasa haya majeshi yanafichua siri kwa Mtume Suleimani alayhi salam. Sasa na yenyewe majeshi haya yana kama ushangao fulani. Kwa nini huyu Tabia hajafungwa gerezani wakati yeye ndiye anayesababisha matatizo mbali mbali katika umati wako, ewe Mtume Suleimani? Ya salam. Thumma qala alayhi salam, kisha baada ya kuambiwa haya maneno akasema Mtume Suleimani alayhi salam akasema hivi: ya ma'ashara junud utuni biha musri'ina, enyi jamii ya majeshi yangu, enyi jamii ya majeshi yangu, nileteeni huyo Tabia haraka sana, nileteeni huyo Ummu Subiani haraka sana, popote pale alipo aletwe. Ni sawasawa kama leo hii akija akasema rais, akasema enyi majeshi yangu, wale waovu wale kama tena mwalete hapa na wafungwe, basi ni haraka sana wale kukamatwa na kuweza kuletwa. Ndivyo ilivyokuwa kwa Mtume Suleimani alayhi salam, kwa sababu yeye ndio kiongozi na ndio mfalme, akasema enyi majeshi yangu, naomba nikamatieni huyo Ummu Subiani na mletee hapa mbele yangu. Haya, hii ikawa ni amri ya Mtume Suleimani alayhi salam kuamrisha majeshi yake yaende yakamsake, yakamtafute popote pale alipo jini Tabia, yani Ummu Subiani, basi wamkamate na wamlete mbele ya Mtume Suleimani alayhi salam. Ndugu zangu, hiki kisa naendelea kukitoa kwa maana ya kukujenga wewe unanisikiliza na kujua kumbe huyu Ummu Subiani ni shetani mbaya sana na hafai hata kuchekewa kwa sekunde, Bali inatakiwa wewe uje umuondoshe kwa idhini yake tabaraka wa taala. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala akasema, inna shaitana lakum aduwu fattakhidhuhu aduwa, kwamba hakika shetani kwa nini ni adui, basi nanyi mfanyeni kuwa ni adui yenu. Sasa hebu angalia uadui wa mashetani kwa wanadamu. Kumbe uadui wa mashetani toka enzi ya Mtume Suleimani alayhi salam, watu walikuwa wakipata madhara kutokana na shetani huyu Ummu Subyan. Ndugu zanguni, siku ya Jumamosi ndiyo siku yenyewe hasa ya kwenda kumteketeza shetani huyu kama jinsi alivyoteketezwa na Mtume Suleimani alayhi salam, kwa dua na dawa maalum ambayo tutaenda kuipata siku hiyo. Basi biidhnillahi tabaraka wa taala tutabakisha miili yetu ikiwa salama kwa amani yake Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo zawadi yako hiyo ya siku ya Jumamosi utaipata kwa sadaka ya shilingi 10,000 tu, shilingi 10,000 tu kwa chupa moja, nayo inaitwa Jini Subiani. Naambie tu hivyo hivyo, Sheikh Hamis Suleimani, nataka dawa ya Jini Subiani. Sasa wewe kulingana na matatizo na madhara ambayo yaliyopo katika mwili wako unaweza ukajiongeza, kwa maana kwamba nipate chupa 2, 3, 4, 5, kulingana na ukubwa wa matatizo yako, kulingana na ukubwa wa athari ya katika mwili wako na maisha yako kwa ujumla, kama jinsi tutakavyokuja kuona hapa kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Tunapatikana hapa hapa Mtwara mjini, maeneo ya Ligula B, barabara ya Runyota, tupo jirani na Amigo. Waweza kunipigia mimi Sheikh Hamisi Suleimani au Nyumba ya Tiba na Dua kwa ujumla wake kwa namba 0713 43 98 91, 0713 43 98 91, au kwa namba 0758 67 85 52, 0758 67 85 52. Ikhwani, ndugu zangu, anasema baada ya Mtume Suleimani alayhi salam kuamrisha majeshi yake yaweze kumkamata jini Tabia ambaye ndiye jini Ummu Subyan. Anasema Malaika Jibril anaendelea kumhadithia Bwana Mtume, anasema hivi, fama tamma kalamu Suleimani alayhi salam, hayakutimia maneno ya Mtume Suleimani, ile amri kabla haijaisha ule umotomoto wake, ule hasira ya kuamrisha kwamba wamkamate jini Tabia au shetani Ummu Subyani, kabla ya ile amri haijaisha kuamrishwa, illa wahiya qaimat yajurunaha bisalasili wal aghlal, yani hapo kwa hapo tayari washamkamata na washaanza kumleta, na mbele yake anazidi kumsogeza mbele ya Bwana Mtume Suleimani alayhi salam. Majeshi yalikuwa na mwendo wa kasi wa haraka sana. Majini wana mwendo,
Yani hawajamaliza
yani ile amri kabla haijaisha Mtume Suleimani kwamba nataka mletee huyo jini Tabia, huyo jini Subiani haraka sana afike hapa mbele yangu. Kabla haya maneno hayajaisha kuyasema, tayari aishakamatwa na tayari aishaanza kusogezwa mbele yake huko alipokuwepo.
ameshafika. Do.
Hebu angalia ni fasta ya namna gani, ni haraka ya namna gani.
I say.
Na ndio maana ukiangalia hii haraka iliyopo hapa miongoni mwa majini na wanadamu, unajua majini wana haraka sana, yaani ule mwendo wa kwenda sehemu kwenda na kurudi haraka sana, lakini mwanadamu ni haraka zaidi hata ya jini, ni haraka zaidi kuliko hata jini.
Ndio. Mwanadamu? Embo tuweke sawa.
Ni kuweke sawa?
Kwa sababu unakumbuka kile kisa cha Hudhud.
Ya salam.
Hudhud alipo Mfalme Suleiman, kwa maana ya Nabii Suleiman alipoita majeshi yake pale, alafu akawa anakagua pale, akaona Hudhud hayupo, akauliza Hudhud yuko wapi?
Majeshi yake isipokuwa anakagua kama jinsi marais wanavyokagua gwaride vile.
Sasa akauliza mbona hapa simuoni Hudhud?
Mmoja majeshi yake.
Akajibiwa bana bado hajafika. Huyo akija leo kama hana habari huyo, afu akanidanganya, basi nampiga kisu.
Mtamwadhibu.
Amefika pale anampa taarifa kwa bwana, nimemuona Mfalme wa kike anatawala.
Anasema jitu binabai, nimekujilia na habari, tena min Sabai, kutoka katika mji wa Sabai, tena binabai yaqin.
Sasa nimeona yeah. Kwa baada yeah. Sasa angalia ule muda ambao Mfalme Suleimani baada ya kufanyika uchunguzi tu akagundua kwamba kweli ule mji upo na huyo mfalme Balkis yupo, si ndio?
Yupo hakika.
Akaambia, akawauliza majeshi yake katika majini, nani ataniletea kiti cha yule Balkisi hapa?
Cha yule Balkis kabla hajanijia. Yani kwanza Mtume Suleimani alayhi salamu alipoambiwa na Hudhud, alipoambiwa na Hudhud habari hii ya huyu mama, Mtume Suleimani akasema kwamba sasa mimi namwandikia barua ya kumtaka aje kwangu akiwa amejisalimisha.
Na akampa mwenyewe Hudhud.
Akampa mwenyewe Hudhud, tena nakupa nione kama haya uliyokuja kuniambia ni ya kweli au ni ya uongo.
Ndio.
Sawa? Tena barua yenyewe ikaanza kusema hivi, in bismillahir rahmanir rahim innahu, na ndo wewe wallahi ya la rawa.
Bismillah Rahman Rahim. Na ndio sura pekee yenye bismillah mbili.
Naam,
Kwa hiyo hapa tu yaani lengo langu ni ile spidi ambayo alienda nayo yule jini, alafu uzungumze spidi ya binadamu.
ile speed ndio nakuja huko ya binadamu.
Kweli unaniambiaje binadamu ana spidi kali?
Yaani mwanadamu ana spidi kali kuliko hata jini.
Ndio niweke sawa sasa.
Sasa ukuweka sawa kwako kwa hivi, Mtume Suleimani alayhi salam kaandika barua ikianza kwa kusema bismillahir rahmanir rahim innahu min Suleiman wa innahu, anasema innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Sawa? Barua maneno mafupi tu. Unajua viongozi huandikaji barua mdorongo kuko kama gazeti vile.
Andika point, nenda kwenye point, njoo hapa.
Maneno mafupi tu yani. Anasema innahu min Suleiman. Kwamba hii barua hii, innahu, hii barua hii min Suleiman, inatoka kwa Mtume Suleiman.
Imetoka kwa Suleiman.
Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu yanapatikana katika Qur'ani. Innahu min Suleiman. Hii barua hii inatoka kwa Mtume Suleiman alayhi salam. Wa innahu, na huyo Mtume Suleimani anaanza kwa kusema bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Alla ta'alu alayya, nataka mnijie mimi, na wakati mtakaponijia mnijie hali ya kuwa mmesilimu.
Mkiwa mmesilimu.
Alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Ni maneno mafupi yenye ijazi nyingi sana ndani yake, kwamba nataka mnijie, lakini mje hali ya kuwa mmeshajisalimisha, mwenye muslimin, Waislamu.
Ndio. Ndio.
Na Muislamu maana yake ni mwenye kujisalimisha, mwenye amani.
Mwenye kujisalimisha.
Na ukimwona Muislamu analeta vurugu, huyo sio Muislamu huyo.
Mnyenyekevu pia.
Huyo muovu tu, mshenzi tu huyo. Lakini Muislamu ni ule amani, mwenye kupenda amani, utulivu, ndio Muislamu huyo.
Ndio.
Katika hali za namna hiyo. Na ndio maana Bwana Mtume akasema almuslim man salima almuslimuna biyadihi wa lisani. Muislamu yule ambaye kawasalimisha wenzake kwa mkono wake na ulimi wake. Ukimwona Muislamu anatumia mkono wake vibaya kuwaumiza wenzake, huyo si Muislamu.
Ndio.
Ukimwona Muislamu anatumia mdomo wake kuwaumiza wenzake, huyo si Muislamu. Huyo ni muovu tu kama waovu wengine.
Ndio.
Ya salam. Sasa baada ya kuwa ameshaandika barua hiyo, yule mama akafanya maandalizi ya kuja kwa Mtume Suleimani. Lakini kabla ya kufanya yale maandalizi, akawaita malau, yani kabineti yake.
Wakati huo tayari ameshaanza kukana kabineti yake juu juu, akajadiliana nayo,
Akasema, jamani, inni ulqiya ilayya, mimi nimeletewa habari ya kwamba kuna mfalme ambaye ameniita niende kwake na hali ya kuwa nimejisalimisha. Nyinyi mnasemaje? Yale majeshi yake akajigamba akasema, nahnu ulu quwwa, sisi ni watu wenye nguvu kabisa, tunaendaje kusarenda kwake?
tunaenda kumpasua huko huko, twende tukajipigie huyo.
Kama vipi sisi hatwendi, na kama yeye anataka kuja aje hapa, sisi tutampiga vile vile. Unaona?
Alafu Balkisi alikuwa na akili nyingi sana.
Balkisi na akili nyingi akamwambia hivi, sikilizeni. Unajua mara nyingi sana wafalme au watu wenye nguvu wanapoingia katika nguvu, wanapoingia katika mji wa mtu, Huwafanya wale waliotukufu wa mji kuwa madhalili.
Wakiingia kwenye mji wa mtu Viongozi wakubwa walikuwa madhalili.
Sasa mimi sitaki hiyo hali itokee. Acha tu tukaone kwanza upawa yake ikoje kule, kisha tukirudi tunaweza kuja kujipanga upya.
Na tutamchukulia chukulia na vizawadi kidogo ili asitumize sana, twende huko.
Ewallah. Ewallah.
Ndio anamchukulia dhahabu zile.
Ehe. Sasa wakati anafunga safari kwenda kwa Mtume Suleimani alayhi salam, huyu malkia huyu Balqis, huku Mtume Suleimani akasema nani ambaye anaweza kaniletea kile kiti chake?
Akatoka jini wa kwanza pia kabla hujakatwa.
Sawa? Ambapo mahala alipo Mtume Suleimani na huko kwenye huo ufalme wa huyu malkia ni kama mwendo wa farasi takriban miezi 12.
Kwa maana mwaka mzima.
Farasi na chapa mwendo tu ili uweze kufika. Sasa Suleimani anaita kabineti yake, anasema nani anaweza kuniletea kile kiti chake cha enzi yule malkia kabla hajanijia hapa akiwa ni Muislamu. Anasema sasa katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anaeleza, qala ifritu minal jini, akasema afriti wa kijini, akasema afriti wa kijini, akasema hivi, ana atika bihi qabla an taquma min maqamik.
Afrika wa kijini. Kabla hujapepesa hilo jicho lako mimi nakuletea kiti.
La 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 la.
Yule wa kwanza yule.
Afriti akasema hivi, mimi nitakuletea kile kiti chake kabla hata hujasimama kwenye kiti chako hicho.
Akaambiwa unachelewa wewe.
Yaani ile kitendo cha kwamba Mtume Suleimani, kama hapo msikilizaji wangu, kama hapo umekaa hapo, fanya mfano kwamba unasimama sasa.
Mtume alikuwa amekaa.
Amekaa sasa asimame, yaani ile kusimama na kunyoka wima ile, tayari kile kiti kitakuwa kimeshaletwa mpaka mbele yake Mtume Suleimani alayhi salam, kama hivyo ulivyosimama.
Kwanza anataka simame. Kama hivi ambavyo nimefanya.
Sasa hiyo watu wengine wakaona, mbona hiyo anachelewa mpaka asimame, huyu anachelewa huyu.
Ambia huyo anachelewa huyo.
Sasa Mwenyezi Mungu anatoa kisa sasa hapa. Anasema qala man indahu ilmu min alkitab. Anasema akasema mmoja wa watu sasa, mwanadamu sasa huyo ana elimu ya kitabu, ana elimu ya cha la ilaha illa Allah.
Kitabu. Akasema kabla hujafanya chochote.
Akasema hivi, ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfaq al-ain, mimi nitakuletea hicho kiti chake, ile kitendo cha kupepesa tu macho kukapoa tu pa, na hapo hapo kitu kimeshafika.
Kiti kipo hapo.
Afriti mwenyewe akashangaa akasema, hii kali.
Akatulia pembeni kwanza.
Akaonekana kwamba yeye boya tu.
Mjomba ikabidi afanye kazi.
Mjomba ikabidi afanye kazi. Kweli bana. Mtume Suleimani anasema hajiandae, pepesa macho. Ile kupepesa macho ndio kitu kimeshafika pale. Hebu fikiria kilipotoka ni mwendo wa farasi miezi 12. Alafu mtu anakileta kile kiti kwa kupepesa macho ile pap, na hapo hapo kiti kimeshafika.
Kile.
Ndio maana nakwambia mwanadamu ana kasi sana kuliko shetani au kuliko jini. Lakini wewe unajua jambo.
Kwa hiyo ina maana kumbe aliyefanya hivi alikuwa ni binadamu na sio yule jini.
Mwanadamu sio jini.
Sasa hapa
Ndio maana nakwambia mwanadamu ana kasi sana kuliko jini.
kuna mtu anacheka lakini hasikiki bahati mbaya. Subiri nimpe nafasi angalau acheke vizuri wakati anasikika.
That is thought.
Wewe Stuart.
Ya salam.
Stuart, sogea kwenye hiyo mic. Sogea kwenye mic namba 2 hapo.
Acha utavuruga, atakuja kunirekodi vibaya sana. Kwa hiyo katika hali za namna hiyo. Sasa wakati Mtume Suleimani alayhi salam aliposema nileteeni huyo Ummu Subiani, kabla ile amri haijaisha kusemwa na Mtume Suleimani tayari washamleta pale.
Kiti kipo pale kinamsubiri.
Hebu angalia wanadamu namna gani walivyokuwa na kasi ya ajabu. Tena yajurunaha, wakimburuta
Huyo jini huyo.
huyo jini.
Tumehama kule jamani.
Tumehama huko. Wakimburuta bisalasili wal aghlali, wakiwa wamefunga minyororo pingu. Falamma nadhara ilaiha sayyiduna Suleiman alayhi salam, wakati Mtume Suleimani alipomtazama sasa yule shetani mwenyewe anayedaiwa kwamba sasa huyu umemwacha bila kumfunga gerezani kwa sababu yeye ndio anasababisha madhara katika umati wako, ndio anasababisha maadha za aina mbalimbali katika umati wako.
Ndiyo.
Sasa mbona unamwacha tu huyu anaendelea kuwepo tu? Kumbe Suleimani anakuja kupewa siri nzito inayotembea katika umati wake, wanaumizwa na kitu ambacho hata taarifa alikuwa hanayo.
Sasa anakuja kufunguliwa na hawa majeshi yake. Sasa ndipo kamleta ukiwa umemfunga minyororo na pingu mpaka mbele yake. Na Mtume Suleimani alayhi salam alipomtazama shetani yule Ummu Subiani, wa huwa ala kursi, na Mtume Suleimani wakati huo alipomuona kwa mara yake ya kwanza, anapomuona anaburuta yule ambaye mtuhumiwa, anasema kharran sujadan.
Mm.
Mtume Suleimani pale pale aliinuka kwenye kiti chake akaporomoka kwenda chini kwenda kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale maajabu aliyoyaona kwa yule kiumbe.
Eh. Eh.
Subhanallah. Kwa maajabu aliyoyaona kwa yule kiumbe, ilibidi kwanza amsujudie kwanza Mwenyezi Mungu, kisha ndio aendeleze ule mpambano.
Eh. La sivyo unaweza kukuta unapambana na kiumbe ambacho ni hatari.
Unaweza ukatoka ngeu. Sasa kharran sajida, Mtume Suleiman alayhi salam akaenda akashuka kutoka kwenye kiti chake akaenda kusujudu, kumsujudia Mwenyezi Mungu.
Eh. Eh. Mm.
Falama qama min sujudihi, Mtume Suleiman alipoinuka sasa kutoka katika sijida yake, qal, akasema Mtume Suleiman, ayuha lain, ewe uliyelaanika wewe.
Mm.
Anaanza kufoka sasa hapo.
Mm.
Asema ayuha lain, ewe uliyelaanika wewe mwenye laana, wallahi lam ara aqwa minka ba'sa, wallahi sijapata kuona. Anaapa Mtume Suleimani, anamwapia Mwenyezi Mungu, anasema wallahi sijapata kuona kiumbe mbaya kama wewe, sijapata kuona kiumbe mwenye nguvu kama wewe.
Mm.
Yaani majeshi rundo kwa rundo, yani wanamburuta kiumbe mmoja, na hiyo hapo inakuwa ipata shika nguo kuchanika.
Mm. Wamemkamata lakini nao shughuli wanayo.
Si unaona kama vile mtu akiwa kwenye ugomvi fulani afu anaamuliwa bana, acha sasa zile vurugu zake zile, unaweza kukuta watu watano pia wanatupwa huko.
Eh. Wamemshika, anakuja ametupwa kule, ametupwa kule, mpaka wanaongezeka watu wamemshika pale, wamemshinda, lakini nao waliipatapata.
Sasa anasema sijapata kuona kiumbe mwenye nguvu kama wewe na mwenye shari nzito kama wewe, wala asharra minka, wala sijapata kuona kiumbe mwenye shari zaidi yako wewe Ummu Subiani.
Eh. Eh.
Subhanallah. Tena wala asharra minka batshan, wala sijawahi kuona kiumbe mwenye shari ya pawa ya ngumi. Batshun ni kama pigo, tunasema batshun kama pigo yani, kama vile mtu akipiga ngumi, kama jinsi Mwenyezi Mungu anavyosema inna batsha rabbika la shadid, hakika kipigo cha Mola wako ni kikubwa.
Eh. Mm.
Kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema.
Eh.
Sasa batshun ni kipigo. Sasa Mtume Suleiman anasema wala asharra minka batshan, wala sijawahi kuona kiumbe mwenye kipigo kikubwa kama wewe. Yaani yeye Ummu Subiani akimpiga kiumbe mwenzake, kipigo chake ni hatari
Eh. Ngumi moja meno sita hakuna.
kule. Kumbuka ndugu yangu msikilizaji, hiki ni kisa kinahadithiwa na malaika Jibril akimuhadithia Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam yaliyotokea wakati wa Mtume Suleimani alayhi salam.
Eh. Yaliyotokea wakati wa Mtume Suleimani alayhi salam, na mimi nashika hapo, alafu kesho tunaendelea kwa sababu kisa kizuri siku zote ni kile ambacho huwa kinakamatwa njiani kinakuja kumaliziwa siku ya pili, na ili watu tuwasogeze kwa karibu waje kujua kilitokea nini pale sasa baada ya mparangano ule, amekamatwa huku anawarusha huku lakini bado watu wale majini wenzio wanamng'ang'ania, hapa bado wewe unaenda
Suleimani alayhi salam. Ala. Mparangano ule. Minyororo kafungwa huku, na wanadamu pia wamemng'ang'ania vile vile.
ila
Hapa Mtwara mjini tutaendelea kutoa hii Ummu Subiani na tiba nyinginezo nyingi, na hapa ndiyo makao makuu ya Nyumba ya Tiba na Dua. Ama kwa Tandahimba tunakusudia kufungua branch yetu kwa kuwasaidia kupata huduma zetu kwa uharaka zaidi. Kwa hiyo kuna wiki ijayo itafunguliwa pale, na hata watu wa Newala pia itakuwa ni rahisi kufika pale na kuchukua na kurudi Newala. Na kadri siku zinavyozidi kwenda tutaenda sehemu nyingine na nyingine na nyingine nyingi tu kama jinsi watu walivyokuwa wakiomba. Kwa hivyo siku ya Jumamosi ni siku maalum kwa ajili ya jini Ummu Subiani, kwa dua maalum na aya maalum ambazo nazo tutakuja kuziona katika kisa hiki ambacho tutakuja kadri tunavyozidi kuendelea tutakuja kuziona ni aya gani ambazo zinazoenda kumteketeza Ummu Subiani, lakini pia kwa dawa maalum Na nikaipa jina inaitwa Ummu Subiani, nayo utaenda kuipata kwa sadaka ya shilingi 10,000 tu, ambapo kulingana na madhara yaliyopo katika mwili wako ya kiafya, ya kimaisha, ya kibiashara, nuksi, mikosi, mabalaa, sijui uzazi, sijui mali, sijui mashamba na kadhalika, wewe ndio utakayoona namna gani umuhimu wa dawa hiyo na uweze kuipata kwa chupa ngapi, 2, 3, 4, 5. Almuhimu ni wewe ndio wa kuweza kujiamua katika hali hizo. Sadaka yake ni shilingi 10,000. Jiandae kwa hivyo siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili, si ya kukosa, kwa sababu hili ni jambo muhimu sana sana. Nitashangaa sana kama umelisikia taarifa hizi na unaona vituko vya shetani huyu mpaka kwa mtume wa Mwenyezi Mungu ana vituko. Je, wewe ambaye hata kusali kwenyewe husali? Je, wewe ambaye umesali ya dhuhuri magharibi umekimbia? Je, wewe ambaye hata funga hufungi, itakuwaje kwako? Katika hali za namna hiyo lazima tupate nusura yake Mwenyezi Mungu, na kwa Mwenyezi Mungu ndiyo kunako makimbilio yaliyo makubwa na kupata kheri yake. Ama kingine niweze kumalizia kwamba siku ya kesho ni siku ya Alhamisi. Bado naendelea kupokea maoni ya watu, yani wale wenye matatizo yao, wenye shida zao, wenye mitihani yao, wanataka tuje tuongee, tujue namna gani ya kulisuluhisha suluhisho la tatizo lake lililomsumbua katika maisha yake. Maradhi ya aina mbalimbali, maradhi ya mashetani, maradhi ya machawi, maradhi ya tatizo la nuksi, mikosi, uzazi, sijui nguvu za kiume kama hivyo alivyosema ndugu yangu alitoka hapa, na mambo mengine mengi mengi. Yaani unachokifikiria njoo tukitafakari kwa pamoja kwa kutumia kitabu na suna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutapata njia iliyonyooka na kuweza kuliondosha hilo kwa bila kumuudhi Mwenyezi Mungu na bila kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa siku ya leo ni kuage kwa kusema dumu fi riayatillahi wa amni, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.